Not MC. Hati don't let me go. If my baby you love me for tuone, twende tuone.
Lakini na mimi nitarudia Kimakonde. Mule mule
Acha, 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 acha. Acha, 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 acha.
ya zamani hiyo.
Talent Kinata MC. Hati don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go, my heart you breaking me down, don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go, my heart you breaking me down, my baby you breaking me down, sweet you breaking me down, my bitch you breaking me down forever.
E bwana, mziki wa Singeli umekuwa kwa sasa hivi una nafasi kubwa sana nchini Tanzania, ukianzia kwenye vituo vya redio hata TV. Sasa hivi Singeli inakuwa imechukuliwa kama burudani fulani hivi ambayo inapendwa na watu, na sasa hivi Ibraah ametoa ngoma inakwenda kwa Do Me Go, ya ndo jina ambalo wameifanya, ambayo ndani yake kuna mtu ambaye ametokea huko kusini ambako na yeye Ibraah ametokea, na maanisha Lindi. Hiyo yote ndo mikoa ya kusini ambayo kuna Lindi, Mtwara na mikoa mingine ambayo ipo huko, lakini kwa hawa watu huyu jamaa Kinata MC anatokea huko Lindi. Na ukiangalia labda hii ngoma, nikwambie tu kwamba ni ngoma fulani ambazo yani kwa kifupi Singeli ni mziki ambao huwa unachezeka na ni mziki ambao mtu akiusikiliza lazima kipande fulani cha mwili kicheze, na maanisha inaweza kama mkono, kichwa, mguu au mwili mzima au hata kidole tu katikisa. Ni hivyo tu, ni jinsi burudani inavyokuwa imekolea au hata unavyokuwa unapata mzuka. Sasa tukiachana na jinsi mziki unavyokuwa unachezeka, nataka nikurudishe kwa huyu jamaa huyu Ibraah. Ibraah ametokea kusini, na huyu jamaa na uhakika kabisa alikuwa labda amesikia jinsi alivyokuwa anafanya mziki wake akifanya kwa mzuka. Na nikupe tu kitu kimoja ambacho huenda haujakielewa vizuri, ni kwamba huyu jamaa mziki wake imekuwa tungekewa kwa sababu alienda kwenye interview moja ambapo alienda kufanya, ilikuwa huko kuna radio fulani ipo Lindi ambayo inajulikana kama Mashujaa FM, inapatikana huko Lindi, na ni radio ambayo alienda kufanya interview huyu jamaa, na wakafanya kama bato na mshikaji mwingine, lakini kutokea hapo huyu jamaa ikawa ameshapiga mziki fulani ambao kila mmoja aliyeusikiliza akaelewa. Na kitu kimoja ambacho mpaka kikawafanya watu wengine labda wakubali ni kwa sababu ya ule mzuka ambao alikuwa anaonyesha. Jamaa alikuwa na vibe kali sana akiwa akiimba hiyo Singeli. Sasa hicho kipande ambacho au huo wimbo ambao ametoa remix ya Ibraah, na of course sio remix ya jinsi walivyoiandika, wameandika tu ni wimbo ambao amefanya Ibraah. Sasa ukiangalia nyuma au ukirudi nyuma kwa huyu jamaa katika kipande fulani ambacho amekiimba, ni kwamba ni mziki au ni wimbo ambao alikuwa nao tayari, lakini sasa ile kwenda kutafuta shavu na nini, akaamua afanye wimbo na Ibraah, na huo wimbo haujaenda kama remix, ila umekwenda tu kwa jina moja kwa moja Do Me Go, ambao kiukweli ni burudani fulani ambayo ni nzuri. Sasa nikuulize tu swali moja labda kwamba wewe hili swala la wasanii ambao wa Bongo Flava, of course na hata Singeli ni Bongo Flava, ipo ndani ya Bongo Flava, ila ni mgawanyiko tu wa mziki na burudani na ladha tofauti. Sasa nikuulize swali kwamba unazungumziaje swala la wasanii ambao hawafanyi Singeli, wanatoka kwenda kufanya Singeli? Hii ina maana gani kwenye upande mzima au upande au swala zima la burudani? Wewe hii kwako unaichukuliaje au kwako imekaa vipi? Ni kwamba mziki unakuwa unapendwa wa Singeli, au ni kwamba burudani au game imekuwa gumu, mtu anatafuta anajaribu kugusa kila sehemu? Hii kwako imekaaje? Tuambie kwenye comment hapo, afu na sisi tuweze kuelewa, tujue ni nini unachokiwaza au mtazamo wako ni nini. Na ukisikiliza interview nyingi za huyu jamaa, amezungumza mambo mengi sana kwamba yeye kwanza alikuwa wakati mwingine anakosa hata bando na vitu vingine kama hivyo. Na kupitia hapa hapa nitamtafuta huyu jamaa tuweze kumpata na kumsikiliza yeye anazungumziaje kuhusiana na hizi singeli zake au singeli yake anayoifanya, amejiandaa vipi, amejipanga vipi kuhusiana na game zima la burudani na kwa hapa Bongo au huenda ikawa zaidi ya Bongo. Mtazamaji, hii ni singeli ambayo sasa sio singeli tu, imekuwa international singeli. Nasema hivyo ni kwa sababu Kiingereza kimepigwa humo ndani kama masihala, na of course ni burudani fulani hivi ambayo imetengeneza vizuri sana.
Watu wengi sana wamefanya burudani ya singeli, namaanisha mziki wa singeli, lakini ukiangalia vionjo ambavyo amevitumia huyu jamaa na mzuka anaofanya, hebu imagine mtu kupiga chafya anaingiza kama kionjo kwenye burudani. Hii kitu imenishangaza sana, lakini ndo hivyo jamaa, ubunifu wake ndio unaonifanya nimuone huyu jamaa ni mtu ambaye huenda aliangalia kwa jicho lingine kwamba nikifanya hiki kitu cha tofauti nitafika sehemu ambayo nataka nifike. Na of course amefanya mziki tofauti, singeli ile ile, lakini sasa jinsi alivyoifanya ameifanya katika mfumo ambao anaujua yeye, na mzuka jinsi anavyoingiza kwenye beats, na nina uhakika unaweza kufanya na wewe upate mzuka wa kwanza kuendelea kuisikiliza na kucheza wakati mwingine kama sio kucheza. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba singeli naweza nikasema ilianza kwenye miaka ya nyuma sana hivi. Yaani kama sio 2010 basi ni 2011. Lakini mpaka sasa hivi kuna vijana wengi sana ambao wamepata ajira kupitia singeli, na tukiachana na mziki wa Bongo Flava ambao hizi ladha tumezisikia kitambo au tumezizoea, tofauti na mziki wa singeli. Na mziki wa singeli naweza nikakwambia hivi, ni moja ya miziki ambayo imebaki tu nchini Tanzania, na ukienda sehemu nyingine hauwezi kuipata. Ni kama vile mdundiko au mwambao wa pwani ulianza taarabu ikapotea, midundiko ikapotea, lakini sasa imekuja singeli. Sijui na hii singeli kama itapotea na yenyewe au itabaki. Toa maoni yako kwa kile ambacho nakiwaza kuhusiana na huu muziki, au ni kitu gani au ubunifu gani au ufanyike kuhusiana na huu muziki uendelee kubaki na uendelee kusimama. Mtazamaji, mimi binafsi naweza nikasema ni mziki ambao wengi mtaani, na naweza nikasema kwa watu ambao ni watu wa pwani. Pwani inamaanisha mkoa wa Pwani wenyewe, kuna Dar es Salaam, kuna mikoa mingine ya jirani ambayo watu wengi sana wanafuatilia hii mziki na wanaikubali sana. Ni moja ya miziki ambayo imekuwa kwa ghafla au kwa kasi sana kutokana na mziki wenyewe au ladha zao jinsi wanavyozifanya na burudani yenyewe jinsi inavyotumika au inavyochezeka. Of course huwezi ukaenda kwenye mziki wa singeli ukapigwa kwenye vurumati za watu alafu watu wakakaa chini wakatulia. Ikipigwa singeli lazima watu wapige kelele na wasimame washangilie. Na hiki kitu ndicho kinaweza kufanya mziki uendelee kusimama na uweze kuendelea kupendwa kwa sababu ya vibe lake. Kuna miziki ikipigwa mtu anaweza kakaa akaendelea kusikiliza, hana vibe la kuendelea kucheza au kurukaruka, lakini huu mziki ukiambia timu wa vumbi, watu wana timu wa vumbi kweli. Ni kwa sababu tu ya jinsi ladha yake ilivyotengenezwa au mziki wenyewe jinsi unavyotengenezwa. Na watu wenyewe, watu maarufu sana kutengeneza huu mziki, usije ukafikiri labda ukienda labda kwa P-Funk Majani au Master J ukaambia nitengenezee singeli atakuelewa. Hata kuelewa hata kidogo, ni kwa sababu watengenezaji wa huu mziki ni ma DJs wenyewe. Yaani ma DJ ambao unawajua wewe, wa mtaani wale ndio wanaotengeneza hizi beat na mtu anaingiza hapo hapo, alafu wanaenda kuifanyia mastering sehemu nyingine ambapo anakutana labda na mtu ambaye anapenda hizi singeli. Na kuna baadhi ya maproducer wachache sana ambao wanaendelea kufanya hizi singeli, mtazamaji. Lakini kikubwa ni hivyo kwamba huyu jamaa amefanya singeli na asili kubwa hiyo singeli ilikuwa tu ni ngoma yake, lakini sasa Ibraah ameifanya kama ngoma yake. Kwako hiyo unaichukuliaje? Sijajua huyu jamaa amelipwa kiasi gani au imekuwa vipi. Mtazamaji, toa maoni yako ukiwa kupitia hapa na sisi tuweze kujua zaidi, tuendelee kupata burudani. Au nikukumbushe kwamba ukiendelea kusubscribe kupitia channel, kama haujasubscribe basi jiunge uzidi kuwa mwanafamilia wa channel hii ambayo sisi kikubwa ni kukuletea burudani na mziki ambapo upo, ulikuwepo na mpaka sasa hivi unaenda wapi. Asante, langu jina ukilijua lina maana gani, achana nalo. Bye bye.